الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: تحريم تصوير ذوات الأرواح، kuharamishwa kupiga picha vitu vyenye roho. Tahrimu taswiri dhawati al-arwah, kuharamishwa kupiga picha vitu vyenye roho, binadamu, wanyama, wadudu, vyote hivi ni vitu ambavyo vina roho, ni haramu kuvipiga picha. An Abi Talha radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun wala sura, malaika hawaingii nyumba yoyote ambayo ina mbwa na ina picha. Innal malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun wala sura, malaika hawaingii nyumba yoyote ambayo ndani yake kuna mbwa wala nyumba yoyote ambayo ndani yake kuna picha. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. الحديث الثاني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة المصورون. Mtume anasema watu watakaokuwa na adhabu kali kwa Allah siku ya Kiyama ni wale wenye kupiga picha. Inna ashadda an-nasi adhaban inda Allahi yawma al-qiyamah al-musawwirun, hakika watu watakaokuwa na adhabu kali kwa Allah siku ya Kiyama ni wale wenye kupiga picha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. الحديث الثالث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو ليخلقوا شعيرة. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema qala Allahu azza wa jalla. Hii ni hadithu al-Qudsi. Allah anasema nani dhalim sana kuliko yule anayeumba kama kuumba kwangu. Waman adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, nani dhalim sana kuliko yule anayejaribu kuumba kama kuumba kwangu. Falyakhluqu dharra, na waumbe dharra, kitu kidogo kabisa na wakiumbe. Au liyakhluqu habba, au waumbe punje moja ya chakula kama ni mchele au maharagwe, waumbe hiyo. Au liyakhluqu sha'ira, au waumbe sha'ira. Vyote hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala anawa challenge wale wanaopiga picha. Na kupiga picha ina maana kama wao nao wanaumba kama kuumba kwa Allah, wanamfanya mtu kama alivyoumbwa na Allah, ndiyo maana mapicha haya. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qultu, yaqulu Sheikh rahimahullah, wal adillatu ala tahrimi taswiri dhawati al-arwahi illa lidharura kathira, dalili zinazoharamisha kupiga picha viumbe vyenye roho ni nyingi, isipokuwa kwa dharura. Kwa dharura hakuna shaka kwamba adharuratu tubihul mahdhurat, picha za passport, picha za license, picha za ID, hii hakuna shaka kwamba ni picha za dharura. Hatuna budi kupiga picha katika passport, license na vitu vingine vya dharura, lakini picha nyingine zote zimeharamishwa. Masala haya ni khilafia, maulamaa wametofautiana katika hukumu ya hizi picha. Wengine wanasema kwamba ni picha za kuchora, mtu akikaa akamchora mtu au akamchora simba, hizi ndio picha ambazo zimeharamishwa, sio picha hizi za photograph au za TV, hizi sizo. Wengine wanasema hivyo Wakitetea mambo haya ya mapicha, lakini hadithi za Mtume hazikubainisha wala hazikusema ni hizi, hizi hazimo, hizi zimo. Hadithi ni ama, zimeweka kwa pamoja kwamba kila anayepiga picha atakwenda kuadhibiwa sana siku ya Kiyama. Malaika haingii nyumba ambayo inajibwa wala haingii nyumba ambayo ina picha. Hadithi haikuelezea kwamba ni picha aina gani. Kwa hiyo maulama wanasema ni picha zote. Maulama hawa ambao wanafuata dalili hizi wasema ni picha aina yoyote, iwe ni ya kuandika kwa mkono, iwe ni kuandika kwa kichwa, vyovyote, picha yoyote, iwe ni photograph, iwe ni TV, iwe ni video, picha ni picha wanasema, kwa sababu Mtume hakubainisha kwamba ni picha za kuchora, ni picha za vinyago, ni picha za nini. Hadithi zimekuja ama. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanakwenda kwamba ni haramu kupiga picha vitu vyenye roho vyovyote. Kila kitu chenye roho ni haramu kukipiga picha na kukiweka nyumbani wakadha. Ama maulama wengine ndio wanaosema kwamba hizi picha nyingine hizi zinafaa kwa sababu hazikuchorwa. Lakini unapopiga picha ya photograph, si umetumia mkono wako? Si ni kama kuchora tu? Vile vile umetumia mkono ukapiga picha, ni hiyo hiyo kama kuchora au kama kutengeneza vinyago. Kwa hiyo aula ni kujiepusha na mambo haya ya mapicha. Aula ni kujiepusha na mambo haya ya mapicha kutokana na hadithi hizi zilizo wazi wazi. Hadithi ziko wazi. Upande mwingine ni ufahamu ndio wanaotolea dalili. Hakuna nasi ya hadithi ya upande huu mwingine unaosema kwamba picha ni halali. Hakuna hadithi, isipokuwa ni ijtihadi zao maulama wametoa ijtihadi zao kwamba picha hizi za photograph au za nyingine zinafaa, lakini hakuna nasi ya hadithi inayohalalisha. Hadithi zote zinaharamisha mambo haya ya mapicha. Na ukiangalia kwa nini mapicha haya yameharamishwa? Kwa nini? Sababu asli ya mapicha ndiyo ushirikina wa mwanzo wa kaumu Nuh. Kaumu Nuh, wale jamaa wa Nuh, walikuwa na watu wema. Kulikuwa na watu wema, wao ni watu wazuri, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipofariki wale watu wema wale wa kaumu Nuh, shetani akawatia fikra mbaya na kuwashawishi wale jamaa zao na watoto wao waliokuja baada yao kwamba watengenezeni hawa watu wema waliopita, watengenezeni mapicha, masanamu myaweke tu, msiabudu. Picha zao na nini muweke tu katika majalisi zenu mnapokaa, mnaweka tu hii ni picha ya mtu mwema fulani fulani fulani, tengenezeni mapicha muyaweke katika majalis, basi muyaweke tu. Wakatengeneza mapicha yale wakayaweka. Baadaye vizazi vinavyokuja baada yake walipokuja kwa mbona hawa tumeambiwa ni watu wema wa jamaa zetu na kuna mapicha hapa, mbona kwa hawa bila shaka hawa ni vitu vya kuabudiwa hivi, tuviabuduni hivi. Wakaanza kuabudu, wakaanza kuviabudu, ikaanza ushirikina hapo wa kuabudu masanamu hayo ya hao kaumu Saleh. Umeelewa? Kaumu Nuh. Kwa hiyo huu ndio mwanzo wa kuharamishwa mapicha. Na unapoweka picha ya mzazi wako sitting room pale, picha ya mzazi wako kila siku unamwangalia, afu unakwenda zako, ile ni nini ile? Bila shaka ni taadhim. Bila shaka ni taadhim, unamwadhimisha huyo mzee wako, umemweka picha yake na mfanyikazi tena ile picha ifute vizuri, ukiiangusha huna kazi. Maana yake nini hiyo? Ni kwamba taadhim, unamwadhimisha huyo mzee wako. Ushirikina unaanzia hapo. Kila ukitaka kwenda kazini, picha hiyo iaga. Sasa si ni ushirikina watu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kalima fupi kuhusu taswir, mambo ya kupiga picha. Ndugu zangu, msikiti huu bali na misikiti yote ni haramu kupiga picha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelikataza jambo la kupiga picha kwa hadithi nyingi.
Moja katika hadithi hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ashadda an-nasi adhaban 'inda Allah yawm al-qiyama al-musawwirun, watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya kiyama kwa Allah ni wenye kupiga picha. Hii ni moja tu katika hadithi nyingi zinazoharamisha picha. Kwa ndugu zangu Waislamu, jiepusheni, ittaqullah fi taswir. Sasa hivi nimemzuia bwana mmoja pale, anaambia sikupigi wewe na wapiga watu. Naambia hata watu pia ni haramu, nenda kapige majumba, kapige magari. Kama una haja sana kupiga picha, piga magari yanayopita mabarabarani, piga majumba yanayojengwa, lakini si kupiga watu na viumbe vyenye roho, ni haramu. Huna dalili yoyote wewe mpigaji picha, huna dalili yoyote ya kuhalalisha jambo hilo. Kwa ittaqullah fi taswir. Tumeelezewa hapa kwamba mara nyingi tunapofunga akdi hapa tunazuia picha, lakini baada ya kuondoka sisi watu wananyoosha simu zao na kuinua simu zao na kupigana mapicha hapa ndani ya nyumba ya Allah, ndani ya nyumba ya Allah. Ittaqullah, ittaqullah ayuha almuslihun, mcheni Allah ndugu zangu Waislamu kwa jambo la kupiga picha. Sasa sisi tunapokataza mwaacha kupiga picha kwa ajili yetu, la, wacheni kupiga picha lillah, kwa ajili ya Allah. Ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, narudia tena, si msikiti huu peke yake, bali ni haramu misikiti yote mambo haya ya mapicha. Barakallahu fikum. Vipi kwa walinganizi ambao hupiga picha kisha wakasema ni dharura ya kidawa? Ili swali lilikuwa liulizwe hao wanaopiga picha hili. Ili swali hili lilikuwa liulizwe hao wanaopiga picha hao. Lakini si hoja hiyo. Hiyo si dalili kwamba wanapiga picha kwa sababu ya dawa, kwa sababu dawa inawafikia watu hata bila mapicha. Dawa watu wanaisikiliza kama wanavyosikiliza taarifa za habari katika redio, na ndiyo dawa wanavyosikiliza kwa masikio. Dawa haifiki kwa kuona, dawa inafikia watu kwa kusikiliza. Kwa hiyo hao walengwa wanasikia dawa kwa masikio yao, si lazima kuona sura ya yule mzungumzaji ana ndevu nyekundu au nyeusi au nyeupe. Hakuna dharura hiyo. Mzungumzaji kavaa kofia kubwa au kavaa kofia shilingi 50,000 au shilingi 100 kama yangu. Unaelewa? Si dharura hiyo. Kuna dharura hiyo katika dawa kwamba lazima mtu aonekane yule anayezungumza ndio.
Kwamba kupiga picha viumbe vyenye roho ni haramu, na dharura itapewa nafasi yake ya dharura vile vile kama tulivyoeleza. Ama kinyume na hivyo, uharamu utabaki pale pale, na sisi tuko mbali kabisa na kila musawir, natabarra minhu, na haturidhiki na mtu yoyote kutusawiri sisi, kutupiga picha kwa siri au kwa dhahir, hilo turidhiki nalo. Na kadhalika kueneza picha zetu walizotupiga bila ya ridhaa yetu, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na baina yao hapa hapa duniani, ila wale watakaorudi nyuma. Sisi haturidhiki na suala la mtu kutusawiri, kutupiga picha, akachukua kama ni kamera au moving camera au akachukua simu yake kwa siri au kwa dhahiri. Sisi natabarra minhu, nahnu buraa'u minhu, sisi tuko mbali na yeye na yale anayoyafanya. Na kadhalika kueneza sura hizo, kwa sababu hata hizo smartphone sisi tuko nazo, tuweze kupiga hiki tukachukua durusi zetu tukazieneza, watu wakatuona huko.
Lakini walillahi alhamdu, durusi zafika na wala hakuna picha, na wala hatujaona dharura ya kuwepo hiyo picha kwamba mpaka wewe waonekana wacheka kwamba una mwanya au huna, upuzi mtupu. Sisi hatuoni dharura kwamba hilo liko, bali durusi zafika na watu wapata faida kwa kadiri hiyo ya mahdudi aliyotujalia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu takwa iwe kwa kadiri ya uwezo na wala hamna taklifu.
فضيلة الشيخ وفقكم الله،
Fadilatu Sheikh, Allah kuwafikisheni.
يقول: هناك كثير من طلبة العلم يقول إن مسألة التصوير هي مسألة خلافية.
Anasema muulizaji kwamba wapo wengi katika wanafunzi wanaosema hakika suala la kupiga picha ni suala lenye khilafu.
كل شيء يجل خلافه،
Hivi leo kila kitu ni chenye khilafu.
لكن الدليل مع من؟
Ewe ndugu wewe, kwani dalili wako nayo kina nani?
مع حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: كل مصور في النار.
Hadithi dalili ipo katika hadithi za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba kila anayepiga mapicha ataenda motoni.
إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون
Hakika watu watakaokuwa na adhabu kali zaidi siku ya Kiyama ni wale wanaopiga mapicha,
الذين يظاهرون بخلق الله.
wanaofananisha na uumbaji wa Allah.
من صور صورة في الدنيا كلف أن ينفخ فيها الروح يوم القيامة وليس بنافخ.
Yeyote ambaye atatengeneza picha duniani atalazimishwa yaumal kiyama, siku ya Kiyama, kuipulizia roho, na hatoweza kuipulizia roho.
تجمع الصور يوم القيامة التي صورها الإنسان،
Zitakusanywa picha alizozipiga mwanadamu siku ya Kiyama,
تجمع ويقال له: انفخ الروح
zitakusanywa na ataambiwa, haya, zipulizie roho,
فيما خلقت،
pulizia roho hivi ulivyoviumba,
فلا يستطيع،
na hatoweza,
فيعذب بذلك والعياذ بالله.
ataadhibiwa kwa sababu hiyo, na tunamuomba Allah tukinge na hilo.
ونقول فيه خلاف،
Alafu watokea watu tu wasema kuna khilafu, kuna khilafu.
لا خلاف.
Huyo khilafu ni nani? Huyo khilafu ni nani?
نعم،
Naam,
إحنا ما تعبدنا بالخلاف،
sisi Waislamu hatujaamrishwa na Allah kumwabudu kwa kufuata khilafu, kwamba ukiambiwa kitu fulani kuna khilafu bwana, kuna khilafu bwana. Allah hajatuamrisha kumwabudu kwa kuzingatia khilafu za watu.
تعبدنا باتباع الدليل.
Allah ametutaka tumwabudu kwa kufuata dalili.
نعم.
Hili ni jawabu la Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, al-Mufti al-Am fi al-Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiya, akithibitisha kwamba suala la kutofautiana wanazuoni kwenye picha si dalili wala si hoja ya kielimu, si hoja, kwa sababu Waislamu hawakutakikana kumwabudu Allah kwa ikhtilafu za watu, wanatakikana wamwabudu Allah kwa kufuata dalili.
Kule al-amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar ya Saudia, ile haia ilimegundua mpaka uchawi unafanywa mpaka kwenye picha. Picha hizi mnazojiachia kwenye mitandao hizi, watu wanachukua na piga uchawi. Hivi unajua maana uchawi? Maana ya uchawi, unachukuliwa kitu chako, yani kuna baadhi ya uchawi na ndio mwingi huo. Kinachukuliwa kitu chako kama nywele au nini, kinafunganishwa na madudedude, ujinga ujinga, kinaenda kufukiwa sehemu. Kikifukiwa sehemu hicho, maanake ule uchawi kwa kikawaida kibinadamu mpaka ubatilishwe ndio uweze kupona, au labda kwa rehema za Allah ubatilishe Allah upone. Wazi. Lakini kwa wale hayat al-amru ma'ruf wa nahy anil munkar kule Saudia, wakimkamata mchawi, kitu cha kwanza tuonyeshe sehemu ambazo umechimbia uchawi wako wote, na lazima aonyeshe kwa sababu ni serikali. Kwa atapeleka hapa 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 hapa. Uchawi mwingine umeenda nadundikwa huko kwenye mito chini huko kwenye mapango, anazama kautoe, anautoa, unabatilishwa. Ukibatilishwa mtu anapona. Sasa picha hizi mnazojiachia, mmejiachia kwenye mitandao Facebook, sijui nini, watu wanachukua zile waenda kufanyia uchawi, unarogwa kwa picha.
Naenda inapigwa madudedude huko, masindano, mauchafu uchafu, inaenda kuchimbiwa sehemu, mtoto anaugua. Hasa hii tabia kwanza ya kuanika watoto, umezaa mtoto leo, kesho unamwanika, unamwanikia nani sasa? Kwani anasema na mtoto hapa? Lifestyle.